Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya leo Jumamosi, juma la pili, kipindi cha Kwaresma, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 15 na aya ya 18 hadi ya 20, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 11 hadi ya 32. Tusikilize Injili. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatafanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akasimama na mwenyeji mmoja akaanza kuhitaji. Akaenda akasimama na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti na nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekuwa nikikutumikia miaka mingapi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujapata kunipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, tumesikia masomo ya leo, mada kuu ni huruma. Neno huruma linaweza kueleweka vizuri zaidi katika lugha ya Kilatini, yaani misericordia, ambapo maneno mawili yameunganishwa. Miser maana yake ni taabu, mateso, umaskini au maumivu, na cordia kutokana na mzizi kol maana yake ni moyo. Hivyo siku ya leo tunaalikwa kuwa na moyo unaochukua mateso, taabu, umaskini na maumivu yanayowasumbua wenzetu, hata kama hatujashiriki kusababisha mateso hayo. Tuwe wenye huruma kama Baba ambaye katika historia ya wokovu amekuwa akitukomboa katika hali mbaya zinazotokana na dhambi zetu wenyewe, Huruma ni zawadi kubwa sana kuliko haki. Leo maandiko matakatifu yanatudhihirishia mwanadamu anavyoitegemea huruma ya Mungu. Katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 aya ya 18 hadi ya 20, Waisraeli wanaomba huruma ya Mungu baada ya kuwa wamejitenga naye. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, Yesu anatufundisha kuhusu makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni la wadhambi wanaokimbilia huruma ya Mungu. Hili kundi linawakilishwa na watoza ushuru na wenye dhambi pamoja na mwana mpotevu. Kundi la pili ni la wale wanaodai haki. Hili linawakilishwa na waandishi, Mafarisayo pamoja na yule kaka mkubwa ambaye aliona wivu baada ya yule mwana mpotevu kurudi nyumbani. Dhambi hututenga na Mungu kama ilivyomtenga mtoto na familia yake. Shetani anapotuvutia tutende dhambi, hutufungulia mlango na kutuingiza mahali panaponukia marashi na udi, kisha hufunga mlango na hatuonyeshi pa kutokea. Mara hubadilika kukawa moshi mkali kama unaochoma pilipili. Dhambi hutushusha hadhi yetu ya msingi na kutunyang'anya heshima tulionayo, hata tuwe kama wanaolisha nguruwe na hivyo kushiriki chakula na nguruwe. Twaweza kutoka katika dhambi kwa huruma ya Mungu endapo tutashirikiana na neema zake. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, tufanye toba ya kweli kwa dhambi zote tulizozifanya zikatutenga na Mungu. Katika Injili sura ya 15 aya ya 24 na sura ya 15 aya ya 32 kumedokezwa mateso na ufufuko wa Kristo, ambapo wale wanaorudi wakitubu wanafufuka pamoja na Kristo. Hivyo tuchukue hatua kama mwana mpotevu na turudi. Turudi kutoka katika hali yetu mbaya kama wivu, kufuata tamaa za kimwili, kufundisha uongo na kuweka matabaka katika jumuiya zetu. Tuondokane na ushindani na ubinafsi ambao humpelekea mtu hata kuziba njia za mafanikio kwa wenzake. Huruma ni sawa na dhana, huruma ni tofauti na dhana potofu kama vile zinavyoonyeshwa na kauli za usijali, potezea au inakuhusuni. Inafaa zaidi mtu anayemhurumia mwenzie kwa kumpa adhabu inayombadilisha kuliko anayemwacha apotee akidai asimuumize. Mtume Paulo katika waraka kwa Warumi sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 anatuasa tuchukue udhaifu wa wasio na nguvu ili tujengwe. Ndugu zangu wapendwa, tufanye toba ya kweli inayojali zaidi masikitiko kwamba tumejitenga na Mungu kuliko masikitiko kwamba dhambi itatupeleka motoni. Tuwarudishe kwa Bwana watu waliopotea na sio kuwapoteza zaidi. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu, tumuombe Mungu atujalie moyo wa toba kwa maondoleo ya dhambi na huruma kwa jirani zetu, ili mwisho tuurithi uzima wa milele. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Octavian Rwezahura kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma Seminari Kuu ya Segerea mwaka wa 4 wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.